Naam, moja kwa moja basi kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Na tabia yenyewe ni ipi? Mi hapa ni VMM kwenye sehemu ya Vijimambo, ukipenda Victor Mandala. Naam, kuna watu ambao wanaume ambao unanisikiliza uko pale. Yaani wewe ni mwanaume tu na heshima zako, unaitwa so and so, Mr. So and so, labda una kazi ama hauna, lakini una hustle zako za kila siku. Lakini inakuwa ni tabia chwara kwako wewe kufika mahali umepatana na mwanadada alafu amekuwa mjamzito, amepata mtoto, alafu unaruka, unasema unaruka kipetro, unakanyaga kubwa kubwa, unamwacha hivyo. Yani unaruka kweli, unajua mtoto ni wako, alafu umehepa. Unataka aje? Unataka mama ashughulike aje? Atalea mtoto, ataenda kufanya kazi ndiye atafutie huyu mtoto, ama afanyeje? Wakati mwingine unafanya kina mama wanakuwa very bitter na wanaume wengine. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara. Imagine siku moja mtoto huyu amefika mahali ndio anasema yeye ndio the president of the country, alafu anasema mimi ni baba yake, mimi ndio baba ya huyo mtoto kabisa. Huyo mama mbona asichukue nyaunya kunyoroshe? Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo sisemi tu kubali mtoto kwa sababu atakuwa president, atakuwa governor, lakini kile ambacho nasema ni kwamba ni vema ujukumike, kubali. Kama ni kunywa maji mkunywe pamoja, kama ni kulamba chumvi lambeni pamoja, lakini kama ni kula vinono kuleni pamoja, lakini kufika mahali kumruka huyo mtoto ana hatia gani? Hiyo ni tabia chwara. Kwako wewe mwenye hiyo tabia, achana nayo, la sivyo ni hapa tu mbele utajua hujui, au sio? Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Make sure umesubscribe pale na Mungu akubariki. Bye bye. Tabia chwara, achana nayo.